بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Maqasid al-Hajj الشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، نفكيا المقصد الرابع عشر، kusudio 14, تحقيق الوسطية. تحقيق الوسطية. الوسطية ni kuwa kati na kati, kuwa katika msimamo wa uadilifu, la ifrat wala tafrit, si kutupa mipaka wala kupunguza ukawa na ususuwavu. قال حفظه الله: من مقاصد الحج تحقيق الوسطية التي هي زينة هذا الدين وجمال الشريعة. Miongoni mwa makusudio na malengo ya haji ni kuhakiki ukati na kati ambao ndio pambo la hii dini na uzuri wa hii sheria. فدين الله سبحانه وتعالى دين وسط ليس فيه غلو ولا جفاء وليس فيه إفراط ولا تفريط. ديني يا الله سبحانه وتعالى ni uadilifu kati na kati, hamuna ndani yake kutupa mipaka wala hamuna ndani yake kuwa na ususuavu. Kwa sio kutupa mipaka al-ifrat, wala sio kuwa na upungufu mpaka ukawa na ususuavu at-tafrit. Qala Allah Ta'ala: wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ay shuhudan udulan. Hivyo hivyo tumewajalia nyinyi kuwa ni umma waadilifu, wasatan, mashahidi waadilifu, la ghuluun wala jafa. Umma huu hauna ghulu, kutupa mipaka, wala hauna ususuwavu aljafa, wala ifratun wala tafritun. Wa khiyaru al-umuri awsatuha la tafrituha wala ifratuha. Na mambo yaliyo bora zaidi ni yale ya kati na kati, hakuna kutupa mipaka wala ususuwavu. والمراد بقوله سبحانه أمة وسطا أي شهودا عدولا، مشاهيدي أنباو نوادلف، لا يميلون عن الحق لا إلى غلو ولا إلى جفاء، hawamili na kuiwacha njia ya haki wakaenda katika kutupa mipaka, wala hawamili kutoka njia ya haki wakaenda katika ususuavu, bali yatawassatuna wa ya'tadilun, huwa kati na kati katika njia ambayo haipandi kupita mipaka wala haishuki kawa na ususuavu. والحج مليء بالمواقف العظيمة والعبر الجليلة التي ترشد إلى أهمية التوسط وتدل على أهمية الاعتدال. Ukitizama ibada ya haji utakuta ndani yake kuna mawaqif adhimu na kuna mazingatio matukufu ambayo yaongoza katika umuhimu wa kuwa kati na kati, ya kuongoza katika umuhimu wa kuwa katika hali ya uadilifu. ومن أهم هذه المواقف في هذا الباب العظيم، katika mawaqif muhimu sana katika huu mlango adhimu, النظر في هدي النبي صلى الله عليه وسلم وسنته في رمي الجمار على ضوء ما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم.
Tizama mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na sunna yake katika kutupa vijiwe katika vile vikuta jamarat. Ukitizama katika mwangaza wa kile kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم النظر بعد ذلك إلى أحوال الناس مع سنته. Kisha utizame hali za watu ukipima na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna halahum fi dhalika baina ghuluwin wa jafa wa ifratin wa tafrit illa man waffaqahum Allah wa akramahum biluzumi sunnatihi wa mutaba'ati hadihi wa iktifai atharihi sallallahu alaihi wasallam. Utapata kuwa wengi katika watu imma wamepita mipaka, imma wamekuwa na ususuwavu baina ya ifrat na tafrit, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha na kumkirimu kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwongozo aliyokuja nao Mtume sallam, akafuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu peke yake ndio atabaki kati na kati. Ama yote mwenye kukhalifu, imma atatupa mipaka ama atakuwa na ususuavu, moja katika haya mawili. Rawa al-Bayhaqi fi sunan عن ابن عباس قال حدثني الفضل بن عباس قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة يوم النحر. الفضل بن عباس سمع Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia katika asubuhi ya siku ya Nahar, yani tarehe 10, ambapo ndio siku ya kwanza Mtume sallam atakwenda kutupa vijiwe katika Jamratul Aqaba al-Kubra peke yake. Kamwambia hat falqut li hasan, munletee niokotee vijiwe ambavyo atavitumia kutupa jamarat. Qala falaqattu lahu hasayatin mithla hasal khadfi fawada'tuhunna fi yadihi, nikamwokotea vijiwe kiasi cha vijiwe vinavyotumika katika khadhf. Khadhf ni kuweka kidole kimoja na kingine, lile jiwe likawa laweza kutupika namna hii, jiwe likawa laweza kutupika kwa vidole viwili, bimaana lile jiwe litakuwa ni dogo, si kubwa sana, kiasi cha tembe ya maharagwe hivi, kiwe itaeleweka kiasi, ama koko ya tende ile, kiasi kile ndogo tu. Faqala, Mtume sallam alivyovipokea vile vijiwe akasema, biamthali haula, kwa mfano wa vijiwe hivi. Biamthali haula, karejelea tena, kwa mfano wa vijiwe hivi, yani mtupe na mfano wa vijiwe hivi. Wa iyyakum walghulu, na nawaonya kutokamana na kutupa mipaka, kuwa na ghulu. Kenda ukokota tofali ukaanza kutupa hapa, tofali la ujenzi lile, Allahu akbar, Allah yakharib baitak, ana shetani, tupa jiwe kubwa ile. Mwingine mavuli, tupa kinachopatikana tu, kofia tupa tu, kiatu tupa. Wako watu wafanya hivyo, wako watu tupa mavuli, utupa viatu, wengine utupa jiwe, si hasa hajar, beba jiwe akikosea pale mwanzo chunga sana, kuna kutupa vijiwe pale, chunga sana ili kwenda angalia angalia, maana jamaa za rusha jiwe hilo likakosa pale ndani likakupiga la kichwa, watu wapasuana vichwa. E baba, kile kidogo hata kikimpiga mtu akimuumizi, sababu jiwe kubwa umpiga nalo mwenzako la kichwa kule nyuma, ah, bahati mbaya bana, kwa mimi ndio kile kikuta. Ama wengine wasema shetani, mama mimi ndio yule shetani kampiga na jiwe. Sallallahu alaihi wasallam. Ghulu, kutupa mipaka.
Watu wakafanya mambo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum walghulu fa innama ahlaka man kana qablakum alghulu fi ddin, kiliwaangamiza waliokuwa kabla yenu kutupa mipaka katika dini, kiliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Leo ukazungumza hili tu salala pia vijiwe jamaa, ni watu wa sunna mkuwa kitu nyinyi, hasa watu wa kwetu pia vijiwe jamaa. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si maneno yangu wala yako. Sasa ikiwa kwenye vijiwe mmekatazwa ghuluu, huko kwingine يقول الشيخ عبد الرزاق فقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث بأمثال هؤلاء أي الحصيات التي التقطت له بحجمها المحدد في الحديث وهو حجم حصى الخذف. Mtume sallallahu alayhi wasallam aonyesha kwa mfano wa hivi vijiwe vile alivyookotewa ambavyo vimewekwa kipimo chake na hii hadithi hasa al-khadhf, kama nilivyotaja, kama mfano wa tembe ya maharagwe. فاللفظ لا يتناول الحجم الصغير الذي لا يسمى حصاة. Hii lafdhi hapa haikusudii kile kijiwe kidogo ambacho hakiingii katika hasa al-khadhf, itakuwa sasa karibia kwenye mchanga. Kama la yatanawalu al-hajm al-kabir alladhi yusamma hajaran, kama vile pia haiingii katika kiwango kikubwa ama saizi kubwa ambayo yaitwa nini? Hajar, jiwe. Falmashru'u huwa at-tawassut, sunna ni kuwa kuwe na nini? Na ukati na kati. Wa ma'a wuduhi hadha al-amr wa shiddati bayanihi فإنك إذا قارنت ذلك بحال بعض المسلمين ممن جهلوا سنة النبي صلى الله عليه وسلم تجد منهم أمرا عجبا في هذا الباب بين غلو وجفاء وإفراط وتفريط وزيادة وتقصير. Pamoja na kuwa hili jambo amelieleza wazi sana Mtume sallam mpaka kuonyesha na mfano. Ukipima hali hiyo na hali ya baadhi ya Waislamu katika wale ambao hawafahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana katika mlango huu. Imma mtu yuko katika ghulu ka ghulu al-khawarij, imma mtu yuko kwenye nini? Jafaa, kwenye ususuavu, mutasahil jiddan, ifrat au tafrit, ziada au taksir. Wengine wako katika kuzidisha, wengine katika kupunguza. Walhaqu qiwamun baina dhalika, haki iko kati na kati. فلا يقصر المسلم عن سنته صلى الله عليه وسلم شأن أهل التفريط والجفاء. Muislamu mtu wa sunna hapunguzi katika sunna ya Mtume صلى الله عليه وسلم mpaka akafikia kuwa katika hali ya wale wasusuavu. Wala yazidu alaiha sha'na ahli al-ifrat wal-ghulu, wala hazidishi akaingia katika wale ambao wamepita mipaka na kufanya ghulu. Wa inma yakunu adlan wasatan, awe kati na kati katika hali ya uadilifu kabisa. وقوله صلى الله عليه وسلم وإياكم والغلو عام في جميع أنواع الغلو في الاعتقادات والأعمال. Na Mtume صلى الله عليه وسلم aliposema na waonya na kuwatahadharisha kutokamana na ghuluu, kupita mipaka, hii lafzi imeenea aina zote za ghuluu katika itikadi, katika matendo anayofanya Muislamu. Idhil ibratu biumumi lafzi la bikhususi asbab, kinachozingatiwa ni kuenea kwa ile lafzi wala sio sababu ya kutamkwa yale maneno. Falmuslimu manhiyun anil ghuluwi fi kulli ahwalihi, Muislamu amekatazwa kutokamana na ghuluu, kupita mipaka katika hali zake zote. Mamnu'un minhu fi kulli shu'unihi, amekatazwa katika mambo yake yote kupita mipaka. Ma'murun biiqtifai athari ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wattiba'i sunnatihi fil ahwali kulliha, aamrishwa kufuata Athar za Mtume sallallahu alaihi wasallam na afuate sunna za Mtume sallam katika hali zake zote. وهذه الصورة التي تتضح لنا في هذا المقام بهذا المثال الجلي توضح لنا وسطية الدين في الأمور كلها. Na hii picha hapa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonyesha vile vijiwe yatuwekea wazi katika sehemu kama hii, na huu mfano ambao uko wazi watokea wazi ule ukati na kati katika mambo yetu yote ya dini. Fadinu Allah subhanahu wa ta'ala wasatun baina al-ghuluwi wal-jafa wal-ifrat wat-tafrit. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iko kati na kati, baina ya kutupa mipaka na baina ya ususuavu. Fayakhruju almuslimu min hajjihi bifaidatin adhimatin wa maqsadin jalilin yatarabba alayhi fil hajji bi an takuna a'maluhu daiman wasatan la ghuluwa fiha wala jafa. Kwa muislamu atokana faida katika haji yake, faida kubwa sana na malengo matukufu ambayo aleleka nayo katika haji yake, kuwa mambo yake yote, amali zake zote daima ziwe ni kati na kati, hakuna ghulu wala hakuna ususuafu, hakuna kupita mipaka wala ususuafu. Walwasatiyatu inma takunu bimuwafaqati sunna, na ukati na kati upo katika kuwafikiana na sunna. Na hii ni qaid muhimu sana. So kuna baadhi ya watu wakiamrishwa mambo ya kisheria utaona waonyesha vidole watu wa sunna na kusema hawa mutashaddiduna, hawa wapita mipaka. Kwa mfano akiambiwa ni haramu kunyoa ndevu, jamaa pia ndevu bwana, wacha ghuluu bwana. Ghuluu ni kule wewe kwenda kulipa pesa ukakwangurwe ngozi yako mpaka umekuwa mweusi, ule uso watisha. Ni mshamuona mtu ananyoa ndevu akiwa mzee, mwajua yuko vipi, kisha avae kilemba aketi kama kinyanya. Ama hamjamuona? Chunguza mtu mzima mzee kisha anyoa ndevu zote, huwezi kutofautisha huyu nyanya ama mbabu kweli. Sasa hii ndiyo ghuluu sasa na jafaa, apita mipaka akazikwangura zile ndevu zote. Huu ni mfano mzuri sana nautoa, sababu hapa ndio mfano wa wale wanasema hawana ghuluu bwana, ambia watu weke ndevu bwana. Ghuluu ile si ghuluu, ile ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni ya wajiba. Na wengine masufi wakafanya istizaa, hawana sunna nyingine wao, sunna yao kubwa ni kuvaa vinguo vifupi vifupi na kuweka ndevu. Kisha huyu huyu wamuone yuko kwenye lile jeshi la wokovu, asema ampenda Mtume kwenye zefe, na ukimwangalia hakufanana hata na karibu katika sura yake na namna alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukamwona akwangura kila siku, yeye muasi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kioo. Mtume sallallahu alaihi wasallam afu liha, yeye agwaruza tu, agwaruza tu kila siku, mpaka sura zake ukizitizama, kama ni wale watu kutumia mashini wayafanya black layer, yafanya kwenye ngozi yake hapa juu weusi, upiga weusi hivi, ukamwona mtu yuatisha kweli kweli. Wewe ajitaka kijana mpaka lini? Ajitaka yeye ni mtoto mdogo, fanya hivyo. Na wengine hufikia katika uovu mkubwa zaidi, wakasema nini? Ni uchafu. Sema huu uchafu bwana, kuweka ndevu. Wewe hujakuwa msafi, la umma lak, hujakuwa msafi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Wacha wewe ukifunga mdomo dakika 5 wanuka kweli kweli. Good morning, mdomo wanuka kweli kweli, jifanye umekuwa mzungu kutoka sijui wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msafi kuliko chochote, kuliko vile unavyofikiria wewe. Na alikuwa ni kathul lihya, alikuwa na ndevu nyingi, mpaka kiasi cha sahaba kusema niliangalia mwezi Lailatul Badr na sura ya Mtume sallam, nikataka kusema leo. Anas bin Malik akasema nani ni mzuri zaidi, ni mwezi ama sura ya Mtume sallam?
Qala fanadhartu ila alqamar thumma ila an-nabi wa huwa ya'ti thumma ila alqamar thumma ila an-nabi thumma ila alqamar thumma ila an-nabi faraaituhu ahsanu wajhan min alqamar alayhi salatu wassalam. Uso wake ulikuwa mzuri kuliko mwezi ukikamilika. Waje kutuambia na jisura lako kama tumbiri sijui amekwanguro kwanguro huku, kisha ndo waje kusema kuwa ni uchafu. Ya akhi, la tastahzi bi sunnati nabi sallam. Wala mtu asiseme kuwa lakini wafanyia watu istiza, huyu anafanya istiza na sunna Mtume sallam hamumuoni. Hii mia nikumbusha hali moja. Ukija ukimwona mtu ametupa ngumi ampiga mwenzake, usiruke tu yeye muone mwenzako, kumbe kabla hujaja alipigwa makonde huyo. Alipigwa makonde basi na yeye na mimi pia analipiza, wacha nirushe moja. Sasa wewe usione moja ukasahau 20 zile. Njoo uliza wale mnaonyoa ndevu. Na huu ni mfano na usitiza. Sasa huu hapa ndio wapashika sana wao. Masufi sufi pia wengi wameshikilia hapa. Kisha wadai kuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usitembee na kidevu chako kama glopu ya zamani ile. Na ukiangalia ni kama glopu ile imegeuka hivi. Ndio yatembea mtu mzima, mwanamume mzima wewe. Mwanamume mzima usifanye hivyo. Hii sasa ni nini? Ni jafaa kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hivi, yeye afanye vile. Lakini leo watu wafasiri wanaoamrisha watu kuweka ndevu kuwa wana nini? Wana ghuluu. Na si kweli. Hii dhabit muhimu kuwa alwasatiyya inma takunu bimuwafaqati sunna. Ukati na kati hupatikana kwa mtu kuafikiana nini? Na sunna. Falyahdhar ashad alhadhar min tajawuz sunnati sawa'un bighuluwin au jafa. Mtu atahadhari sana kutokamana na kuikhalifu sunna, iwe ni kutupa mipaka ama kufanya ususuwavu. والشيطان حريص تمام الحرص على عبد الله المؤمن ليصرفه عن الجادة وليبعده عن صراط الله المستقيم إما إلى غلو أو إلى جفاء. شيطان anabidii sana amuondoe mja wa Allah mu'min katika moja wa njia hizi mbili. Akimwona ana nashat katika ibada ajaribu kumpeleka kwenye nini? Kwenye ghuluu, kama walivyoingia katika mtego huo nani? Khawarij. Na akimwona ana tasahul kupita mipaka, huyu ampeleka katika upande wa nini? Wa jafaa, kule anakotaka kwenda. Na hajali njia gani atakayompata mu'min, ima ampeleke kule ama huku, lakini hataki kumwacha katikati. Wala yubali bi ayi al-amrayn dhafira kama qala ba'd as-salaf, hajali yeye ni katika jambo lipi katika mawili atampata na kumnasa yule muislamu mu'min, kama alivyosema baadhi as-salaf, ma amara Allah ta'ala bi amrin illa walishaitani fihi nazghatan. Allah hajaamrisha amri yoyote isipokuwa shetani ana uchochezi mara mbili, ana njia mbili za kumchochea, imma ila tafritin wa taqsir, imma amvutie katika ususuwavu na kupungua chini ya ule wajib, wa imma ila mujawazatin wa ghuluwin, na imma kuingia katika kupita mipaka, kuingia katika ghuluu. Wala yubali biayihima dhafira, na hajali yeye atampata wapi katika hizi mbili, ikiwa ni huku sawa, ikiwa ni huku chini sawa, lakini hataki kumwacha katika ile amri, abakie pale pale. Wa huwa qa'idun للمسلم بأطرقه لا يفتر ولا يمل من الكيد له والتربص به واستفراغ كامل الوسع لإضلاله وصرفه عن الصراط المستقيم والهدي المستبين. Na shaitan amemkatia Muislamu katika njia zake zote, hachoki kumfanyia vitimbi, amngojea na amuotea katika kila njia kwa kadri ya vile anavyoweza, ili kumpoteza na kumuondoa katika ile njia iliyonyooka na uongofu ulio wazi. Inna al-i'tidala fi al-umuri kulliha wat-tawassut fiha wal-bu'd 'an al-ghuluwi wal-jafa huwa al-manhaj al-qawim was-sirat al-mustaqim alladhi yanbaghi an yaslukahu jami'u al-mu'minin kama amarahum Allah bidhalika fi kitabihi. Kule kuwa kati na kati Katika mambo yote tawassut, kuwa mwadilifu na kujiweka mbali na kutupa mipaka na ususuavu, ndiyo manhaj iliyo sawa, ndiyo njia iliyonyooka ambayo atakikana mu'min aifuate kama alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Wa kama amarahum bidhalika rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na kama alivyowaamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fatawassutu haqqan wal-i'tidalu huwa al-akhdhu bil-hadd alladhi haddahu Allah subhanahu wa ta'ala li'ibadihi بحيث لا يدخل فيه ما ليس منه ولا يخرج منه ما هو داخل فيه. Ukati na kati wa haki, Kuwa kati na kati kwa haki ni pale mtu ambapo atajifunga na mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwa namna ya kuwa haingizi ndani yake kile ambacho hakipo, kama wanavyofanya ahlul bid'ah, kama wanavyofanya makhurafi na sufia, wanavyoongeza mambo katika dini ambayo hayapo, kisha akiambiwa kuna ubaya gani, sisi hatuzuii bwana, ambaye ataka ongeza tu, ongeza tu, wewe ongeza tu, hakuna neno. Yani sijui dini yao itakamilika lini, lakini dini aliyokuja na Mtume salama tayari ilikamilika aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini ilikamilika huko. Ama yao ya hata mtu akiongeza tumkatazi sisi, kama wanavyosema khurafiyun. Hii si sawa, wala sio tawassut, bali ni ghuluu, kuongeza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaamrisha wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam hakuyaamrisha. Kwa hivyo usiongeze kile ambacho hakipo wala usitoe kile ambacho kipo. Na hivi ndivyo walivyo ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah waongeza yale hayapo na watoa yale ambayo yapo. Mfano, baada ya swala anapotoa salamu imam, ahlul bid'ah waingia katika zile kelele. Sasa najua watasema haitadhkar kelele, zikiwa haziambatani na sheria za wani kelele, kwa sababu haziambatani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, arejeshwa mwenyewe, wala ukuanza wewe. Walianza huko nyuma watu wa bid'a wengi, na masahaba waliwakataza kutokana na bid'a walizozua, wapiga ile fujo kwa pamoja, wakawacha sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya na masahaba wake baada ya swala. Tizama hapa, wakachomeka mambo katika dini ambayo hayapo, wakayaondoa katika dini yale ambayo yapo. Kwa hiyo hawa wakakusanya baina mawili, alghuluwu waljafa. Wakafanya ghuluu kwa kuongeza mambo ambayo hayapo, na wakafanya jafa, ususuavu, kwa kuyawacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam ameamrisha. Na huu ni mfano. Fabihadha mtadaha Allahu almu'minin, Allah amewasifu waumini kuwa kati na kati. Fadinu Allahi wasatun baina alghali fihi waljafi anhu, dini ya Allah iko kati na kati, baina yule anayepita mipaka na yule anayefanya ususuavu. Wa khiyaru nnasi humul wasat alladhina irtafa'u an taqsiri almufarritin wa lam yalhaqu bighuluwi almu'tadin, na wabora katika watu ni wale wakati na kati ambao walijiondoa kutokamana na upungufu wa wale wasusuavu na hawakufuata nyayo za wale waliopita mipaka na kufanya uadui. Bal lazimu hadiya sayyidil mursalin wa khirati rabbil alamin wa qudwati an-nasi ajma'in Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bali walilazimiana na uongofu wa mbora wa viumbe, mbora katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, kiigizo cha watu wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye aliyekaa kati na kati, akawacha ghulu, akawacha jafaa, akaambatana na mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika mafunzo tunayopata katika haji, tahqiqul wasatiyya, kuhakiki jambo la kuwa kati na kati, kutotupa mipaka wala kutokuwa na upungufu. Biidhnillahi taala, kesho insha Allah Allah akitupa uhai na uzima tutamalizia hii risala insha Allah taala, kile kidogo kilichobakia insha Allah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.